Kwa moyo mkunjufu, sura yenye tabasamu, mpenzi mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, naamini kabisa umekaa mbele ya runinga yako, naweza kusema mbukwa, unaitikia mbukweni. Nipo Dodoma, ukiangalia ni mandhari nzuri kabisa ya New Dodoma Hoteli, mzee wa Manjumati pamoja na timu yake nzima. Kama nilivyosema, tunapata fursa kuweza kuzunguka kwenye mikoa mbalimbali, si Dar es Salaam tu. Tulianzia Morogoro, tukaenda Mtwara, tukaenda Singida kule Singidani, na sasa tuko Dodoma. Mimi naitwa Sande Temba, unaweza kuniita mzee wa Manjumati. Niko na cameraman wangu Mansuri Huseni pamoja na mtaalamu wangu wa sauti. Tumetua hapa Dodoma. Kuna nini? Kunani? Elewa kwamba mwaka 1973 kulikuwa na nia dhati kabisa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba Dodoma inakuwa makao makuu serikali ya mie huku, lakini mchakato umeendelea. Mwisho wa siku yamekuwa sasa yanakuwa. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amesema serikali yake inahamia huku. Basi na mzee wa Manjumati na timu yangu ikasema hapana, lazima tutie timu tuone, je, wakati wanafikiria kuja huku kuna vyakula gani ambavyo tutavikuta huku? Ungana nami Sande Temba, usiondoke, mpe taarifa mwenzako basi. Hii mwambie muda umefika, tuma meseji moja tu, mwambie fungulia ITV Super Brand, habari ya dunia. Twende ndani basi, New Dodoma Hotel. Karibu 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 karibu, huku huku. Naamini kabisa umeshawapa taarifa wenzako kwamba waifungulie ITV. Nazidi kukupa kongole, kongole manake ni hongera. Na niliwaambia kwamba naingia ndani Dodoma Hoteli hapa nikutane na wale wataalamu ambao wametumia muda wao mwingi kuingia darasani kusomea masuala haya ya manjumati. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, kwema kabisa.
Kwema. Kwanza mimi nashukuru kwa kupata fursa ya kukaribishwa hapa.
Karibu sana Dodoma Hotel.
Na si unajua kwamba serikali nami hapa.
Yeah.
Sasa tunataka utazame masuala ya maakuli. Kwamba watu wana
Tumejiandaa vizuri kuikaribisha serikali mjini Dodoma na tunawahakikishia huduma zao zitakuwa safi, haswa hapo kuja Dodoma Hoteli.
Safi kabisa.
Tunawaahidi viongozi wote pamoja na Rais Magufuli mambo yote safi, sisi tumejipanga tayari.
Safi safi. Kule kwenye lugha za mjini mjini wanasema uzuri wa ngoma ingia ucheze. Sasa mimi nataka niingie nicheze pamoja nawe. Kwa lugha ya hapa Kigogo unaweza kusemaje?
Ya, sisi wenyeji wa Dodoma hapa tunasema uswanu wa ng'oma winjile udawale, au vinginevyo kunasema mzinzi wa ng'ani chiuliko, kwamba watazamaji kama mnataka mfurahie mambo mazuri basi naombeni msiondoke kwenye TV yenu, tukae hapa ili tuweze kujua nini kinachoendelea leo ndani ya Dodoma Hotel.
Bwana, hii kutembea tembea nitajifunza lugha nyingi. Okay, hebu tuambie jina.
Naitwa Chef Pearson Sudi Chota kutoka New Dodoma Hotel.
Chef Pearson?
Sudi Chota.
Sudi Chota. Hebu tuambie sasa leo, mimi hapa ukiniuliza ninachokijua sana, kwa sababu napenda sana kuku, nitasema kuku, chicken. Sasa vitu vingine hapa kidogo labda chumvi. Hebu tuambie leo tunatengeneza nini?
Leo ndugu watazamaji wa ITV tumewaandalia dishi linaloitwa chicken kadai.
Hebu chukua daftari lako, andika kimoja kimoja bwana wakati anakitaja ili usipoteze kwamba ukakikosa ikawa tabu. Na hivi vyote vinapatikana kwenye mazingira yetu.
Kama inavyojieleza moja kwa moja, dishi letu ni chicken kadai ambalo kwa Wahindi wanaita hiyo kuku wanaita mugu, kwa Kiswahili tunaita kuku. Kwa hiyo hitaji letu namba moja lazima tuwe na kuku.
Ama mugu. Nini mugu?
Mugu kwa Kihindi.
Ndio hii hapa.
Yeah.
Na hii nyama ya wapi kwenye hiyo mugu?
Hii hapa inaitwa chicken boneless, kwamba kuna wale kuku tumewatoa mifupa, kwamba ni boneless chicken.
Kingine?
Kingine hapa kinachofuatia hapa tuna kitu kinaitwa curry powder.
Okay, curry powder,
Curry powder. Hii inaitwa garam masala.
Garam masala. Hivi vyote viko kwenye maduka, si ndio bwana?
Vyote vinapatikana hata masoko yetu yanapatikana. Hii inaitwa jira. Au unaweza ukaita kwa Kiswahili tunaita binzari nyembamba.
Jira. Binzari nyembamba, Twende kimoja kimoja hapa.
Hii ni chumvi inapatikana.
Chumvi inapatikana, tunajua ipo.
Hii hapa inaitwa jira poda. Sasa hii jira, kuna hii hapa imeshasoga inaitwa jira poda.
Hii imesagwa hii, Jira powder.
Imesagwa hiyo jira poda. Hii hapa ni korosho ambayo inapatikana katika nchi yetu ya Tanzania, mikoa ya kusini kule Mtwara unapata korosho mbichi.
Hii
Haya ni maziwa fresh.
maziwa fresh. Kichakula kina vitu vingi. Hii
Hii hapa ni garlic ambayo kwa Kiswahili tunaita vitunguu swaumu ambayo tumevichop chop.
vitunguu saumu mmevikatakata. Kuna hii siagi inajulikana.
Hii siagi inajulikana.
Hii vitunguu maji na aina yake ni hiyo chop chop.
Hivi vitunguu maji na vyenyewe tumechop chop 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 na vyenyewe.
Hii
Hii hapa ni Ni tangawizi ambayo tumeisaga, ambayo kwa Kiingereza wanaita ginger.
Hii.
Hii garlic yenyewe tumeiblend, tumeisaga.
Okay.
Maana hii tulichop chop, sasa hii tumeisaga.
Ehe.
Hii hapa pilipili fresh tumeikatakata.
Hapo ndo kwenye kazi sasa. Maana vyakula hivi vya wenzetu hivi. Sasa pilipili inategemea na kiwango ndugu yangu.
Inategemea kwanza ni aina gani ya mteja uliye naye.
Kwa unamuuliza.
Namuuliza hata yule anapokuja mgeni wangu najua mahitaji yake yanakuweje. Akija mzungu najua nimpikiaje, akija Mswahili nimpikiaje, na akija ndugu zangu Wahindi najua na wenyewe ni wapikiaje.
Okay, labda tuwaulize wateja wetu wanataka kiasi gani, maana wasije wakashindwa kula.
Wateja wetu mnasemaje, tuwawekee ile medium au tuwawekee ile full spice?
Wengi wamesema medium.
Wamesema medium kwa sababu hii hapa inaitwa coriander au giligilani.
Medium, medium, medium. Ni ipo hii najua mkwe.
Na yenyewe vile vile hii inatumika kama vile kiungo, vile vile ni kama yenyewe dawa.
Dawa.
Unajua vyakula vingi vya Kihindi, moja ya sifa zake kwamba inatumika kama chakula, vile vile ni vile spices zake zote zinakuwa ni dawa zile. Zinasaidia kuepusha na magonjwa mbalimbali, magonjwa ya moyo, magonjwa ya pressure na vitu kama hivyo hapo. Kwa sababu wenzetu wa India wameendelea sana katika tiba za asili na vitu vinginevyo. Ndio maana vyakula vyao vingi pamoja ni chakula, vile vile ni dawa.
Mtazamaji, umeona ndio raha ya kujifunza kwamba hiki chakula sasa ukiwa unapika nyumbani kwako, moja ni tiba sasa. Ndio uzuri wa kusafiri na ITV Super Brand habari ya dunia, mzee wa Manjumati, mtembezi, niko Dodoma na timu yangu.
Sawa sawa.
Twende bwana. Tumalizie haraka kabla sijakuruhusu ukacheze ngoma mwenyewe kule.
Sawa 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 sawa.
Hii
Hii hapa sasa, kwa sababu wenzetu wa Hindi tumeshaandaa sauce kabisa. Hii sauce inaitwa onion masala. Ni mchanganyiko tu wa nyanya na vitunguu, tumeweka na vinani kidogo kwa sababu ya kuboresha ile ladha iwe nzuri zaidi.
ni vitunguu. Na watazamaji wetu watapenda pia.
Sawa sawa.
Hapa kuna mafuta yanajulikana, na hii sosi gani tena?
Hapo kuna mafuta. Hii hapa inaitwa curry sauce.
Kali sauce.
Ambapo ni sauce mama kwa mapishi ya Kihindi lazima uwe nayo hii hapa. Inaitwa curry sauce.
Haya, mtazamaji ambaye unasafiri nami pamoja na shefu wangu hapa kutoka Dodoma hoteli. Sasa mimi sitaki kuwa msemaji, wanasema samaki ana mengi ya kuongea, lakini tatizo maji mdomoni. Mimi nitakuachieni na huyu bwana pale jikoni sasa akatambae. Cha msingi hakikisha anachokisema kwamba kinaanza hiki, basi na wewe ufuate hivyo hivyo. Ukikosea hautapika chicken kadai tena, sio utapika chakula gani eh? Au sio bwana?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi napenda sana hivi vyakula vya Kihindi, kuchi kuchi hota he, kuchi kuchi hota. Mimi nakuacha bwana, muende kule mtazamaji, usiondoke.
Kama tulivyoanza hapo mwanzo, sasa hivi tunaanza kufanya kwa vitendo. Kwa mfano sasa hivi naanza kuchukua kuku wangu, namkata kuku. Na aina ya kuku nayemkata ninakata cubes. Kwa hapo nimeshamaliza kukata kuku wangu. Tendo linalofuata lingine na sasa nakata mboga mboga. Sasa hizi mboga mboga zangu kama unavyoona hapa mbele yangu nimekamata kuna nyanya, kitunguu pamoja na hoho. Sasa nakata katika mtindo unaitwa julienne. Hii nakata nyanya na wenyewe katika mtindo ule ule wa julienne. Sasa moja kwa moja naenda jikoni kwa ajili ya kuanza kutengeneza hiyo chicken kadai. Chukua mafuta, naweka vijiko kadhaa. Naenda kuchukua vitunguu swaumu ambavyo vimechopchop, yani ile garlic chop chop. Naweka na yenyewe kidogo kama unavyoona hapo. Baada ya kuweka garlic kidogo, sasa nachukua jira na yenyewe naweka kidogo. Baada ya hapo, baada ya kuchanganya kidogo, sasa naweka zile kuku zangu ambazo nilikuwa nimeshaziandaa. Unapika baada ya muda fulani, zinapokuwa zipata rangi ya brown brown. Baada ya hapo, nachukua vitunguu vya kuchop chop kidogo, naweka kidogo. Baada ya kuchukua vitunguu vya kuchop chop na vyenyewe na viendelea kwenye mpaka vipate rangi ya udhurungi, yani brown. Sasa naweka vitunguu ambavyo nilikata katika ule mtindo wa julienne, vitunguu maji hivi pamoja na hoho.
Sasa nachukua kidogo ile niliyosema ni curry powder. Unaweka kidogo tu curry powder. Nachukua na ile garam masala na yenyewe naweka kidogo. Nachukua na ile jira powder ambayo ni nzuri sana kwa flavor. Maana mtu anaweza kauliza mbona aliweka jira fresh jira powder hii ni nzuri sana kwa flavor. Baada ya hapo nasubiri kipate brown kidogo, naendelea hapa kukaanga. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, dishi letu linaelekea sehemu nzuri tu. Kwa hiyo inapokuwa imeweza kupata rangi ya brown, sasa tunaweka ile sosi yetu ambayo inaitwa curry sauce. Tunachanganya kidogo. Tunaweka ile onion masala na yenyewe tunachanganya kidogo. Baada hapo sasa tunaweka maji kidogo ili iive. Tunaisubiri kama dakika 2 hivi ili tuweze kupata ladha nzuri. Sasa kama tulivyoona dishi letu linatoka kule sehemu za India, wenzetu wa India wanapenda kidogo pilipili pilipili. Kwa hiyo kama tulivyoona tunatoka pilipili kidogo. Kwa hiyo tunachukua pilipili kidogo tunaweka. Tumeshaweka pilipili kidogo na yenyewe tunaichanganya. Baada ya kuweka pilipili kidogo, kwa hiyo tunaweka chumvi kidogo kwa ajili ya kuleta taste. Kwa hiyo hapa fikisha kwa kinaendelea vizuri. Kwa hiyo kama tulivyoelezana pale tuna korosho. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ni korosho ambalo ni zao letu sisi wenyewe hapa wa Tanzania. Tunaweka kwa ajili ya kutafuta ladha, maana korosho ni chakula ambacho na yenyewe kinaleta afya. Kwa hiyo tunaweka korosho kidogo na yenyewe tunachanganya. Tunaweka maziwa kidogo, maziwa kidogo, maziwa fresh na yenyewe kwa ajili ya kuleta ladha, iwe ladha yetu iwe nzuri zaidi. Kama tulivyoeleza, chakula hichi ni chakula ambacho kila atakayejaribu kula siku moja hatuacha tena kuendelea kula. Baada ya hapo sasa tunachukua giligilani kama tulivyoongea zile korienda ambazo nazo vile vile pamoja na ladha na yenyewe ni dawa katika mwili wa binadamu, na yenyewe tunaweka kidogo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, dishi letu ambalo ni la chicken kadai sasa tunaendelea kulihitimisha. Sasa tunamalizia kuweka nyanya, na hii nyanya haitakiwi kuiva sana kwa ajili ya kuleta hiyo ladha. Kwa hiyo tunachukua nyanya kidogo tunaweka pale katika dishi letu. Kwa hiyo hapo tunachanganya. Sasa chef wenu niliwapikia chakula leo, na mimi kabla sijampelekea mlaji wangu na kitesti kile chakula. Kiukweli chakula changu kiko safi kabisa, ambacho natumaini hata mgeni wangu atakifurahia kile chakula. Na hapa mbele yangu kama unavyoona kuna chombo maalum kabisa kwa ajili ya kulia hichi chakula, kwamba hichi chombo cha utamaduni kutoka kule bara Asia wanatumia sana Wahindi, ambacho inaitwa handball. Kwa hiyo hicho chombo ndo nachoenda kupakulia dishi langu leo la chicken kadai. Ndugu mtazamaji wa ITV, chakula hichi ambacho ni chicken kadai, baada ya kukiandaa huwa kinaliwa na chakula kingine, kwamba hii kwa Waswahili wanaweza kusema kama hii ni mboga, kwa hiyo unakuwa na kingine cha kulia pembeni yake. Kwa hiyo unaweza kula vyakula mbalimbali, kwa mfano unaweza ukala na ugali kama ni Mswahili, unaweza ukala wali, unaweza ukala na chapati. Na kule kutoka India tuna chapati zetu maarufu ambazo tunaziita nani. Lakini mimi siku ya leo chakula hichi nimeandaa kitaliwa na jeera rice. Kwa hiyo karibu tuone namna gani ya kuiandaa hiyo jeera rice ambayo italiwa pamoja na hii chicken kadai. Baada hapo naweka mafuta kidogo. Baada ya kuweka mafuta kidogo, sasa naweka jira yangu vijiko kama viwili kwa ajili ya kupikia.
Huo wali wangu naichanganya jira. Jira yangu ipo tayari. Sasa nachukua ule wali ambao umekuwa umeshaiva kabisa. Nishachukua ule wali wangu. Sasa nafikiri mchanganyiko wangu uko tayari. Kwa hiyo hapo naweka chumvi kidogo. Baada ya kuweka chumvi, nachanganya pamoja na ule mchanganyiko wangu ambao nimeweka wali pamoja na jira. Nachukua kidogo korienda ambayo hii inaleta ladha nzuri katika chakula chetu. Jira rice yangu sasa ipo tayari. Sasa naenda kuipakua.
Mtazamaji wa ITV wanasema kwamba kama ni mpira ni dakika 90, alafu ndio referee ameshaongeza dakika 5, alafu kwenye dakika ile ya 4 katika zile 5 za nyongeza timu inapata penalty. Sasa huyo wakati anajiandaa kupakua, mzee wa Manjumate nimerudi. Sasa hii nitapakua mwenyewe bwana.
Karibu sana.
Wewe umeonyesha vitu vyote bwana.
Karibu sana.
Inaitwa ni Jira Rice eh?
Inaitwa jira rice.
Jira Rice mtazamaji, sasa na mimi nakuwa kama wewe. Mtazamaji, sasa ni Jira Rice, tunapakua. Sasa hii nipakue kiasi cha kuwatosha wao au sisi?
Pakua nafikiri ni sisi pamoja na wao.
Na wao. Hii napakua kiasi cha nyinyi ambao mmekaa mbele ya runinga yenu sasa hivi mnaiangalia TV. Najua mko wengi hapo, kuna watu wamekaa na familia. Na wewe chukua kijiko kabisa na sahani hapo. Nataka tuende vizuri kabisa. Sasa wamekufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Watu wengine wanafikiri kwamba chakula ni hiki. Mtu anaenda hotelini anasema bwana naomba wali na sijui kuku na nini na nini. Kumbe chakula ndio hiki, si ndio bwana?
Chakula ndio hichi.
Mtazamaji, tuko Dodoma, elewa kwamba sasa wengine sasa tutaitwa wa mikoani, kwa sababu ndo serikali inahamia hapa tena.
Na mimi
Na nia ni kwamba kuonyesha kwamba ukija huku unakutana vyakula kama hivi. Huyu ni chef mahiri kabisa kutoka hapa Dodoma Hoteli, New Dodoma Hoteli. Au sio bwana? Sasa hebu waambie kilugha cha hapa kwamba karibuni, nataka tuwape watazamaji ambao wamechukua muda mrefu kuangalia wewe.
Sawa sawa.
Waambie kilugha kwa karibuni, chakula kizuri kwa ajili ya afya yako, kilugha.
Kiluga. Jamani, nawaambia wageni wote hapa kwa Kiluga jamani. Wose muzea hano Dodoma Hoteli mlie ndigwa swanu muno.
Sasa hii tuwape au sio bwana? Sasa ngoja mimi naondoka leo na timu yangu.
Itu hapa. Sawa sawa.
Unaniruhusu kunikaribisha siku nyingine au ndio nikiondoka moja kwa moja?
Hapa karibu leo, kesho na kesho kutwa, kwa sababu hapa ndio imeshakuwa makao makuu. Rais kasema mambo yote Dodoma, kwa hiyo wewe karibu sana Dodoma.
Dodoma. Asante. Mimi nikipata fursa, mtazamaji, nakuambia kabisa nikipata fursa ya kukutana na wataalamu kama hawa, huwa mara nyingi mimi sitazami nimekaa eneo lile mara ngapi ama nimefanya vipindi vingapi. Ninachotaka kwao ni utaalamu. Yaani tunahamisha elimu yake kichwani, tunaiweka mezani, watu mnaona ili mjifunze. Ameniambia nibaki tena, mimi nitabaki. Lini? Siku nyingine mtatuona tena nikiwa na chef aidha huyu ama mwingine kutoka Dodoma Hoteli. Sasa sikiliza, hii tuwape. Hii tunawapa Hii tuwape.
Hii tu hapa, haina shida.
Hii chukueni. Babu, hiki cha kwangu. Kwa elini.
Hamna no, karibu sana.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.